Unaangalia Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watukufu, leo nimewajia na kisa kidogo. Mimi napenda kuwahadisia, kuwapa hivi visa, tunapata ibra na mazingatio. Leo nakupeni kisa cha mama aliletwa na majini nyumbani kwangu. Yaani majini ndio walimbeba wakamleta nyumbani. Yaani walimpa skoti. Ndio maana katika majini hawa utakiwi kuwatukana majini. Yaani ukasema majini kadha, majini kadha, hapana. Mashetani wa kijini ndiyo maadui zetu, lakini majini kama majini wapo wacha Mungu. Wapo majini wacha Mungu wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja hii nataka nitoe tu kama kisa ili mpate ibra na mazingatio. Siku moja sisi tulikuwa tunafanya dua katika nyumba ya mama mmoja. Tulimfanyia dua yule mama kwa muda wa siku 4. Ikaenda baada ya siku 4, baadhi ya wale majini wakaidi walikufa, ambao waligoma kusilimu na walisema kwamba wao wamekuja kishari tu, walikufa wale majini. Wapenzi watukufu, historia inasisimua kidogo. Kama muda utanitosha, basi tutaimaliza. Kama haijatosha tutaweka kiporo insha Allahu Taala. Majini hawa baada ya kumsomea huyu mama mashetani wa kijini, sasa ikawa baadhi ya wakaidi wale watu ambao wamemtumia wale mashetani wa kijini wakawa wametuma tena majini wengine, mashetani wa kijini wengine. Huyu mama alikuwepo amekwenda kwa jirani yake kusuka. Sitataja sehemu, sitamtaja mtu, ila nitaihadithia tu hii story. Yule mama ilifika saa 12. Saa 12 yule mama alikuwepo sasa anavuka barabara anarudi nyumbani kwake. Huko alipoenda kusuka kulikuwa ni ng'ambo ya barabara, barabara kubwa. Kipindi anataka kuvuka katika ile barabara, ghafla akajiwa na wachawi live kabisa yule mama. Wakataka kumchukua waende wampeleke porini wakampoteze ili wamfanyie kitu kibaya. Allahu alam, sijui walitaka kumchukua kwa jambo gani, ila ni wachawi, kundi sio wachache, ni kundi la wachawi lilimtokea yule mama. Ilipomtokea yule mama lile kundi la wachawi, sasa akawa amezingirwa yule mama. Ghafla wakaja majini pale pale wakamchukua yule mama. Hawa majini walikuwa ni wema. Walimchukua yule mama, wakamchukua wakamleta nyumbani kwangu mimi. Ghafla saa moja ile inaingia baada ya magharibi, inaingia saa moja moja, anamkuta yule mama na mtoto wake wamekuja pale nyumbani. Walipokuja pale, salamu alaykum, wa alaykum salam. Kwanza ananiuliza hapa nimefikaje? Yaani yule mama ananiuliza mimi, hapa mimi nimefikaje? Nikamuuliza na mimi nikuulize wewe, wewe ndio umekuja hapa, kwani hujakuja na mumeo? Kwa sababu mara nyingi akija katika ile dua huwa anakuja na mumewe. Ananiambia sijaja na mume wangu. Mimi ikabidi nichukue simu, ikabidi nimpigie mumewe simu. Nikamwambia asalamu alaykum, wa alaykum salam. Uko wapi? Nyumbani, nipo kazini. Akamwambia upo kazini, una taarifa yote kuhusu mkeo? Mkeo nikamuuliza yupo wapi? Akasema mke wangu nimemwacha nyumbani. Una maagizo yoyote kuhusu mkeo kuja kwangu au kokote pale? Anasema hapana, sijui chochote, nilimwacha tu nyumbani, mimi nilitoka nilienda kazini. Nikamwambia yuko nyumbani hapa. Hebu fanya njoo. Yule bwana akapanda akachukua pikipiki. Cha ajabu, baada ya wale majini kumchukua pale, kumkamata, kuwadhibiti wale wachawi, yule bwana kipindi amechukua pikipiki, wale wachawi walibaki pale wakataka kumsababishia ajali ili wamuue yule mumewe. Lakini Allah alimnusuru. Walitaka kumuua vipi? Alitokeza bibi kizee mbele, akawa amekatiza namna hivi. Yule bibi kizee, yule bodaboda alikuwa ni spidi, alimkwepa kidogo tu amgonge, unaambiwa sababisha ajali. Walienda hivi wakarudi, wakataka kuvaa gari wakarudi hivi. Yule bodaboda alitaka kusimama kumfuata yule bibi, lakini cha ajabu Baada ya kufunga breki na kupunguza mwendo kuangalia nyuma, yule bibi alikuwa ametoweka hata alipokwenda. Sasa ilikuwa ni wale wachawi walitaka kusababisha ajali pale. Basi mumewe akaja mpaka nyumbani. Alipokuja nyumbani, yule bibi alipokuja pale nikamsalimia, salamu alaykum, salam, hali yako safi. Nikajua sasa huyu sasa hivi hapa alipo kama mtu vile ameshikwa na bumbuazi. Nikamwambia he, mkaa kidogo. Akawa amekaa kwenye chumba changu ambacho huwa anafanyiaga dua. Alipokaa katika kile chumba, yule ananiambia hapo unavyoniona mimi nimeletwa na watu, au watu wamenileta hapa kama wana asili ya Kiarabu na nini, lakini nimeletwa na watu na ni mashehe wale watu. Ina maana huku ujinini wako majini ambao ni maustadhi, ni maalimu, wanaifahamu maneno ya Mwenyezi Mungu na wanayafuata na wanayatii na wamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ananiambia mimi nimeletwa hapa na kundi la watu ambao mimi mwenyewe siwafahamu wale watu. Namuuliza yule binti. Baada ya pale alikuwa na mtoto amembeba, lakini yule mtoto shingo iko hivi, habari hana. Nikabidi mfungue yule mtoto nikamweka chini apumzike, alafu mwenyewe alikuwa ana hema sana. Sasa akaniambia, ustadhi, mimi nimeletwa na watu hapa, lakini wale watu wameshaondoka, lakini hapa nilipo kuna kundi lingine la watu liko pale, kundi kubwa la watu linataka kwanza wananiita, wananiambia hapa nitoke nisogee kule. Kwa kweli yule bibie alizidiwa nguvu, kumbe ilikuwa ni wale wachawi walikuwa wanamfuatilia kwamba amepelekwa wapi yule binti, yule mdada. Sasa lile kundi la wachawi lililokuwepo pale wanaomuita, mwisho akazidiwa nguvu, akawa anatoka bila kujielewa. Sasa pale nyumbani anawafata wale wachawi. Mimi nilichokifanya nikachukua nikawa namsikia kama mtu anatoka kimya kimya, nikafungua mlango wa barazani, sababu alikuwa chumba changu cha dua kipo uani. Nikaenda mpaka pale. Nilipokwenda nikamwambia unaenda wapi? Ananiambia pale kuna watu, kundi la watu wamekaa wananiita mimi, wananiambia njoo huku, njoo huku, tutakumaliza, tutakumaliza, kwa usalama wako njoo huku. Mimi nikafanya kama istidhai fulani, nikasema ah, acha uongo bwana wewe, watu wako wapi? Kwa sababu watu hata mimi mwenyewe nilikuwa siwaoni. Nikamwambia acha uongo bwana, watu wako wapi pale? Mimi naona sehemu ile haina watu. Yule bwana alipaniki akataka kunivamia kama kutaka kunipiga. Nikamwambia ustaz, usifanye masara, unaona, unaliona kundi lile la watu lile pale linaniita. Nilichofanya nikamchukua nikamwambia basi rudi ndani. Akarudi zake ndani. Aliporudi ndani nikafunga ule mlango, mimi nikaenda chumbani. Nikaswali rakaa mbili. Rakaa mbili ile kuna sura ambazo nilizisoma mimi katika raka ya kwanza nilisoma mara 35 na raka ya pili nikaisoma mara 35. Kisha kwenye sijida nikamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikamwambia ya Rabbi, kama kuna uadui umekuja hapa, ya Rabbi shughulika nao. Kilichotokea insha Allah Taala nitakuja kukueleza kipindi kijacho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, nilisoma sura gani na kilitokea nini na hatimaye ilikuwaje. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiache kufuatilia. Wallahi tunayaeleza haya si kufurahisha na genge, kwamba Qur'an yenyewe kama yenyewe wallahi inatosha pasina kuichanganya na chochote. Kikubwa isome kwa yakini na ikhlasi ya kweli. Isome kwa yakini kwamba kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu alafu mna yakini kile mnachoomba mnajibiwa. Ilikuwaje, ilikuwa vipi? Nitakuja kukuhadithia na wewe upate faida, uitumie hii sura, wallahi ladhimu utaokoka na mengi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Usiache kufuatilia vipindi vyetu vizuri insha Allahu taala. Sina la ziada, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV, jicho lako fahari yetu.
Ya